Tukaenda Georgia, tuliacha Texas watu 7 wamekufa kwa ajili ya moto wa jua. Sasa kumbuka, we hujaliona jua hilo, wala halitakuonja kama utabaki hapa hapa Dar es Salaam. Siku zile hili jua litasogezwa na upeo wa jua wa dunia. Hili jua lina moto, ni moto unaojikusanya, umeamuliwa kuwa pamoja. Hili ndilo jua, ni moto ambao ukali wake ni wa kutisha. Wataalamu wanasema labda nguvu za joto ni milioni 98 jua centigrade, nyuzi zake milioni 98. Sasa hilo litasogezwa na dunia ili kuwafundisha watu waliobaki walie wakose nani atakayewasaidia. Na kifo hakiji kirahisi, maana kifo kitainama mbele ya Mungu, kitazuiliwa kumfanya mtu aende kaburini mpaka asipotimiza hayo ambayo ni namba, mpaka mwisho, ile miaka 3.5 ya mwisho, ndipo kukatwa katwa. Ukisema unampenda huyo Yesu aliyesema alihubiriwa na walokole, nisema mimi ni huyo huyo, unaondolewa sehemu labda kiganja au labda mpaka kwenye kiwiko hapa, unatembea na igugu hivyo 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 hivyo. Labda mwaka mmoja unakatwa mkono wa mpaka begani, linamonyolewa hapa, zitakuwa zinatoka funza weupe, utatamani kuwa uwangoje watoke ule, lakini akitoka ukitaka kuwatupia hapa polio, hutaruhusiwa kula chochote hata kama unakishika mkononi. Mwili umeoza wenyewe, maumivu hakuna mfano. Labda miaka 2 mikono yote huna, unatembea tu gugu hivyo hivyo, miguu tu, lakini hakuna mikono wala hakuna nini, kufa hakuna, kilio na kusaga meno. Huwezi kusema niende hospitali, hazipo. Maisha yako ukiweza leo mrudie Mungu kikamilifu, acha hii kujua uliko nako. Hai, nisikilize. Mateso mazito, labda mguu kisigino hakipo, pa kwenye goti, miezi 3 inakatwa kwenye kiuno, unaenda na mguu mmoja kutwa nzima unafanya hivi, unakimbia usikojua. Iko roho ya kukwambia kimbia, kuna utisho, kifanya hivi kama majitu yanakuja, unatimuka mbio, tizama hakuna, unakwenda na mguu mmoja, huwezi kuingia nyumbani, maana Bwana asema mtazijenga nyumba hamtazikalia, hamtaingia ndani yake siku zile. Maana ukiingia mwili unatoa mafuta na chacha chacha chacha, kama unakaangwa, unatoka ndani, unakimbia kwenda nje afadhali. Halafu japo mateso ya joto nje, lakini usiku hakuna cha baridi, ndio itakuwa joto kubwa kali kuliko mchana. Ole wao! Mimi nimeokoka na ninaenda kwa Yesu. Kuokoka maana yake ni kuokoka na jehanamu, kuokoka na hukumu ya Mungu. Ndio maana ya kuokoka, sio kutokunywa pombe. Kuokoka maana yake sihukumiwi, situpwi jehanamu. Uwe na hakika, uwe na uhakikisho, nimeokoka na hasira ya Mungu ya kutupwa motoni. Ndipo hapo unakaa unasema Yesu ananikuta hapa. Bila kuwa na hakika hiyo unasumbuka. Kuabudu na kwenda kanisani ni bure, unajaza kanisa, unatuletea sadaka, tuna meza, unatupa tu kwenda jehanamu. Mungu hahongwi, hahongwi, humhongi Mungu kwamba nitoe masadaka mengi anisamehe dhambi. Never. Mungu hahongwi kama binadamu. Toa sadaka kwa wingi ukijua ninajenga nyumba ile nitakayoikuta juu. Maana kila mtu atakaa kwenye nyumba yake sawa na alivyotoa duniani. Ukiwa na hakika naenda kwa Mungu, Toa sana ukute nyumba ya dhahabu. Ile roho ikemee mwenyewe. Waliobahili wanajijua wenyewe, na hiyo ndio roho inakushuhudia imo ndani. We mwenyewe ni mchungu kumpa Mungu wingi wa fedha yako au mali, lakini kwa binti aliye mzuri au mwanamume aliye mzuri unavitoa tena kwa haraka. Lakini kwa suruali nzuri au gauni nzuri la shilingi 20,000 kama hivyo, sijui gharama yao, unatoa haraka dukani. Viatu vizuri vizuri, labda 10,000, 12, 15, 20, unatoa haraka. Lakini kwa Mungu ni maskini kule, mpaka upigane na moyo wa kutoa. Toa, hii inatosha. Basi kule juu vile vile umefungiwa ufalme. Hili neno ndio lisemalo, lisome likushuhudie lenyewe. Kasoni hujui kulisoma. Haleluya! Itakuwa dhiki, alafu maumbano ya vita vitaanza. Leo nilikuwa nikisikiliza radio inasema NATO ilikuwa inasema, yule secretary wa NATO alikuwa anasema, nimekuja hapa Urusi kuja kuiambia Urusi iwe rafiki wa NATO, kwa sababu tunajua Urusi ni taifa lenye nguvu duniani, lenye nuclear zile ambazo Ulaya yote haina. Kwa hiyo inabidi Urusi ungane na NATO kusambaratisha utolerism. Unaona, magharibi kwenyewe ambako mpinga Kristo atalitumia jeshi la Ulaya, inakiri Urusi ina nuclear na ni taifa kuu. Miaka iliyopita walisema imesambaratika. Never. Urusi imo humu kwenye Biblia, imetabiriwa ni taifa kuu la kaskazini litakaloanza vita, nayo vita hiyo vitakavyotokea kwa mataifa mane, dunia itakatwa katika sehemu nne, ndipo vita vile vigeuzwe jina, sio vita vikuu vya tatu, maana vya tatu havijatokea. Watu wanafikiri vita imeanza, huendi itakuwa ya tatu. Hamna. Vita ya tatu itaitwa Harmagedon War, sio Gulf War tena. Harmagedon War itakuwa vita haitaruhusu hata unga uuzwe. Utatafuta sukari huioni. Wale watakaoachwa, kama ukiwa bado Mkristo, fahamu unabaki hapa hapa. Kule hawaendi wa Kristo, kule hawaendi wa Kristo, hawaendi kwa Mungu. Kule wanaenda waliokombolewa tu. Hata wakiitwa Wakristo, Ukristo unawakaa vizuri kama koti, unawakaa vizuri kama gauni. Nasema kama umepimwa nalo limemkaa. Aliokoka kiitwa Mkristo ana boast himself, yes, I'm a Christian. Haleluya! Lakini unabugia mabia, unabugia yote yote tu, mabege nini. Hata kama hubugii, unaambiwa niletee bia kwenye friji, unaileta, unampa. Ole wako! Biblia inasema ole wao wawapao watu wengine vileo, ole wao. Uyasomi maandiko hayo? Tazama neno ni hilo, lichukue ili likubadilishe, likufungue giza lililomo ndani. Katika Ukristo unavyohubiriwa huko unakotoka, hiyo ni kwa ajili ya lile kundi la kanisa hilo. Lazima nihubiri kitu kizuri kiwabariki, amani, amani. Wakristo wote mtaingia mbinguni, ili ushirikiano huu wa ushirika mtakatifu mnaingia. Maneno very soft, kwa sababu ili akiulizwa aseme nina Wakristo 100, 500, 10,000, ili aboast kwa ajili ya kuwa na Wakristo, anajua kwamba ninakula pale na kunywa. Kule Marekani ni hivyo hivyo, wanashindana kupata watu wengi, alafu wana boast themselves, Wanakuja katika TV pale wanasema I'm a rich, I'm a bishop, I'm a rich man. I have 7,000 people in my church, so I'm a millionaire. Sometimes you can call me a bishop who is a millionaire. Nasema tu, sina shida ya namna hiyo, sina shida. Kwa hiyo mtu huyu akikuhubiri unamwamini, na kule huwezi kusimama mbele bila kuwa tajiri, au huwezi kugombea kitu kuwa kiongozi bila kuwa tajiri. Huko tofauti na Ulaya tena. Haleluya! Hivyo wana Injili, tuna wakati huo mfupi unaokuja mbele yetu. Sasa wamama, mwende mnatembelea tumbo, msiende mmesimamisha uso. Mmetoka kwenye mkutano bila aibu. Inama, mwatazame wale wanakwenda. Haleluya! Ni aibu kutoka mbele ya Mungu namna hii. Unajuaje unakokwenda? Mimi nina hofu, nina woga, hata liwe giza niko mbele ya Mungu, maana ajua Mungu ni mkuu. Haleluya! Hasa siku hizi za mwisho watu wanapenda wapendwe na Mungu. Haleluya! Tunahubiri wengine injili ya mwisho, hamtusikii. Tunamaliza, tunatoa neno lote, hatubakizi. Haleluya, hatubakizi. Kila mmoja ajipe max mwenyewe ili apate kushinda. Kujipa max ni kujibu sawa. Siku zile kilio, watoto wakizaliwa bahati mbaya katika siku za kwanza ni chakula cha wazazi. Watamtokosa mtoto kwenye moto na mchuzi bila nyumba ya pili kujua. Ni hilo tu, maana hakutakuwa na majani ya kula, badala yake watazoa huu udongo. Anashindilia, atakula udongo mtu, analeta mti, anaingiza, anafungua mdomo, anakoroga ule udongo, hata kama umejaa mpaka tumboni, anaweka tu kwa ajili ya ile njaa. Ni njaa ulio nayo, ukipata njaa sana, weka mara 7 namba ya Mungu. Ndio njaa itakayowapata watu duniani. Ya nini ning'ang'anie dhambi? Ya nini ning'ang'anie kutookoka? Ya nini? Itanisaidia nini? Maana kuonyae katika Bwana ni ndugu yako, anayekuacha katika kupotea ni adui yako. Siku ile utamlaani. Haleluya! Baada ya wakati ule ndipo mpingamizi huyu aliyekuwa anazifanya ishara za ajabu atafanya ishara, atasema dunia pasuka. Inapasuka. Ule moto ulioko huku unaoleteleza tetemeko ambao unatoa kwenye kama volcano utalipuka vuvuvu na sujudu. Kweli huyu ndiye Yesu yule. Anaamua tu pawe baridi pale, panakuwa na baridi pale pale. Panda muhindi, anapanda muhindi unaota. Katika nusu saa anavunja muhindi, anaambia ule kwa kuna manamba. Watasema huyu ndiye Kristo, wataabudu. Atatenda maajabu, watu watashangaa kuona ishara hizo. Lakini atakayesimama mpaka amemalizwa maungo yake yote, mpaka na miguu imemalizika yote, anakuwa kiwiliwili, anafiginya figinya tu hivi, huyo bila kutaka namba 7 6 6 6 na bila kukiri chochote kwamba huyu ndiye fulani au Yesu, huyo ndiye atakuja malizwe kwa upanga, kichwa kitatolewa, kitakatwa. Ndipo katika Ufunuo 20 natimia. Ukisoma inasema, nikawaona waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu, nao wanatawala pamoja na Yesu hiyo miaka 1000, wanaotoka katika ile dhiki kuu. Mnanisikia? Hayo ndiyo yatatokea wakati ule, kama utabaki. Waliokombolewa, hii ni habari ya kujua tu na kujilinda. Ndipo pale mpinga.